Lakini ukiachana na Karim, yuko mchina wa Mabibo. Yuko mchina wa Mabibo hapa. Bwana ni hao.
Ni hao shi do nganya wa.
Tangu mmefungwa ni hao uonekani hapa tangu mmefungwa nyuma.
Haina shida. Hapa kazi minga minga kidogo kazini nilikuwa kidogo mishemishe. Mimi bwana hata nikifungwa siwezi kusema ile niogope. Swala hilo halipo kabisa. Yaani swala hilo halipo. Kufungwa ni mojawapo ya mchezo ili mpate kujifunza. Sio ufungwe eti ndio ukimbia. Hakuna, mimi hapa kwangu hapa. Mimi hapa kwangu daily. Sema ile kutoka na mishemishe zilikuwa nyingi. Huku juu kwenye ushushaji wetu sisi magari yanachelewa bado kufika, ndio maana kidogo nilikatakata. Ila leo kutokana nilikuwa naumwa ndio maana hata kazini sijaja umeniona.
Pole sana.
Kama ningekuwa nipo kitengo hapo usingeniona hapa.
Nikawa najiuliza tangu umerambishwa ice cream, tangu umerambishwa asali, simuoni mzee wa ni hao. Simuoni mzee wa ni hao.
Ah, chi wo jama da waji. Yaani kwamba vipi? Usinilaumu sana.
Ndio inatwaje?
Ishi da nye chi wa nya chai.
Usinilaumu sana.
Usinilaumu sana. Mchezo kuna mambo matatu. Ushindi, suluhu au kufungwa. Kwa hizi mechi mbili sio kufungwa tumepata mafunzo mengi sana. Kwa hiyo mimi siwezi kujilaumu wala siwezi eti kujificha nikae vichochoroni, hakuna swala hilo. Mie nipo muda wote. Kwanza nikapelo pembeni ili nisionekane nimejificha. Nisionekane nimejificha. Kufungwa ni mojawapo ya mchezo kukiwa changamoto. Kwa hizi mechi mbili zilizofungwa hizi, kwanza ule mwamuzi wa mechi ya mwisho uchezesha. Laiti kama akichezesha mechi ya leo, Simba nyewe wasitemegee maamuzi huyu.
Simba anashinda, wanakuambia. Wanakuambia wanampiga pamba pale pale.
Nakwambiaje? Wasitemegee waamuzi. Wa China wakwambia mishira wanganchi shiro waya ya. Yaani kwamba waamuzi wakiwa sahihi mambo haya hayawezi kutokea.
Yaani kwamba Arajiga kama ndo atachezesha ama Kayoko akiwa sahihi, Simba anapigwa leo.
Mimi naomba ile refa uchezesha sisi siku ile ule mechi ya mwisho tulofu.
Alikuwa ni Arajiga yule.
Yeye sio Arajiga yule.
Arajiga si Arajiga ndo alichezesha.
Mechi ya nani?
Ile ambayo ulilambishwa asali ile.
Ah, sio Arajiga.
Alikuwa ni nani? Arajiga ndo kapana penalti yule.
Hapana.
Alikuwa nani yule? Hebu tukumbushane vizuri.
Arajiga yule anaitwa Nasoro Mwinchui kutoka Morogoro yule.
Alikuwa ni Mwinchui eh? Wewe una kumbukumbu sana mwanangu. Kwa hiyo akichezesha yule Simba anapigwa.
Nishamfuatilia mechi zake tatu. Yaani anachezesha kisahihi, angalie eti sijui huyu kafanya kosa huyu nipendelee sehemu fulani, hakuna. Huyu anacheza yani anacheza mpira, lakini Arajiga na Kayokola, Kayoko sijui. Hawa ni marefario ambao wa Simba na Yanga. Tujue kabisa Kayoko na nini wote ni Simba na Yanga ndo timu zao wanazibeba. Ukiangalia mechi ya Simba na Azam ile pale ile goli zote zile. Zote. Kwa hiyo tunaangalia kabisa mpira achezeshe kama huyu. Kwa hiyo hata wenyewe wa Simba wasijinadi sana wakajiona nao ndo wao. Hawajafika popote. Bado mechi bado mbichi. Sisi wenyewe bado tuna uhakika, ni kwa sababu sisi hapa sisi watu wa kuhofu. Sisi tunapenda Yanga na tutakufa nayo. Yaani mimi uniambie sijui Yanga na Simba, mimi bwana huwezi kunihamisha ni. Weke Simba na mchele, mimi bwana nichague mchele, au weke Simba na jiwe.
Hizo dharau hizo. Yaani kwamba ukiwekewa Simba na mchele unaenda kuchagua mchele utafune.
Nachagua mchele natafuna, mwingine anamwagia kuku kidogo na nenepa. Sio eti nichague Simba. Ina faida gani? Yaani uwezo gani wa kunitanua mimi mpaka niwe nayo kabisa hivi bampa tu bampa? Hiyo haiwezekani kabisa.
Bwana huyu ni mchina wa Mabibo.